Wamekamilika sana. Kwa maana hiyo ni watu ambao wanakupa nguvu ya kujiamini mbele ya mtani wako Yanga. Kwa maana hiyo tunaamini mechi itakuwa nzuri sana. Yanga ajiandae tu kwa sababu katutesa muda mrefu, katusumbua muda mrefu. Aidha kuna mambo mengine kafanya nje ya uwanja, mengine ndani ya uwanja, lakini tunaamini msimu huu utapambana naye nje ndani. Kwa maana hiyo mechi itakuwa nzuri na wachezaji tunao.
Mnakiri kabisa Yanga amewatesa kwa muda mrefu, mnakiri.
Ya. Kwa sababu katufunga mechi tatu mfululizo ni jambo ambalo halijawahi kutokea, na ndio maana ukimnukuu na kiongozi mmoja wa Simba akawa anamuonea huruma sana Bwana Mangungu, anamwambia wewe ndio mwenyekiti wa kwanza kufungwa mara tatu mfululizo na Yanga. Kwa maana hiyo sisi wenyewe, hata sisi wenyewe mashabiki tunaamini msimu huu uliopita kwa mbaya sana kwetu. Sasa hili jambo hili liishe, lazima sisi tuwasulubu hata sisi. Kwa maana ndio maana tumejiandaa sana ili kuwasulubu wa upande wa pili.
Eh bwana, tuanzie hapa, ubora wa Simba pamoja na kiwango bora kwa Simba ni kitu gani haswa ambacho mashabiki mnakitarajia kukiona kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Ni aina ya wachezaji tuliokuwa nao na kocha. Ni kocha ambaye ni mzoefu, kocha ambaye ni mzuri sana, anajua mpira wa kisasa. Pili, ukija kuangalia katika usajili wetu, ni usajili ambao unajitosheza tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita ilikuwa tunapata shida sana kufanya substitution. Unaamua kumtoa Chama umuingize nani? Kwa tuna watu wa maana, lakini msimu huu unaamua mwenyewe, aanze Kagoma, aanze Debora, aanze Mzamiru, aanze wachezaji wapo wengi sana. Kwa maana tukiangalia golini tuna mtu mmoja wa pini pini kama, japokuwa kuna makosa fulani aliyafanya msimu ni mechi iliyopita ile, lakini naamini hata timu ya taifa umeona shughuli aliyofanya, na mimi hata mechi ya Live Triple umeona nani shughuli aliyofanya. Ni mchezaji mzuri, anajiamini na ni mzoefu, ni kipa mzuri sana. Kwa hiyo namba moja kabisa kitu kinachopaswa kujiamini ni golini. Tuna mtu imara. Ukija kuangalia ukuta, tuna ukuta imara sana. Pale viungo ndio sema kabisa ni watu ambao hawakujiamini, watu wazoefu. Kuna mtu wa milioni 30, wao wanamuita milioni 30, ana majina mawili. Wao wanamuita milioni 30, sisi tunamuita milioni 70. Kuna mtu wa milioni 70 pale Yusuf Kagoma. Naamini atamaliza mchezo wote ule. Na naam nao sana kwa sababu atakumdhalilisha wale. Kitendo cha kumpa milioni 30 kumdhalilisha. Naye akasema atalipiza kisasi yake uwanjani.
Eh bwana, tuzungumzie kukosekana kwa Ibrahim Bacca, center back wa Young Africans na kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Pengine labda inaweza ikapeleka furaha kuelekea katika dabi ya Kariakoo,
Kukosekana kwa Ibrahim Bacca hata mimi nimesikitika pia kwa sababu watakuwa na kisingizio cha kusema kwamba labda Bacca hakuwepo. Sisi tulitamani sana na
au ni Yanga wanafanya main game tu kuelekea katika mchezo?
tunatamani sana awepo. Sasa ndio waambie kwamba sisi wenyewe tunasikitika kama kweli kaumia, tunasikitika. Sisi wenyewe tunatamani Bacca awepo ili wadhalilishwe wote. Hao maana wao wanamuona wewe kama ndo Mungu mtu. Sisi wenyewe tunamtamani huyo Bacca awepo hapo, hapo ndo tumdhalilishe mbele yao. Sasa sio wakati visingizio kwa tumefungwa kwa sababu Bacca hakuwepo, tumefungwa kwa sababu ya nini? Hapana. Tunatamani awepo Bacca. Sababu hata Lionel Ateba mwenyewe kasema kabisa awepo Bacca, awepo Ramos, mimi nitafunga kwa sababu kazi yangu mimi ni kufunga. Na sisi tunaamini atafunga.
Kauli hiyo pengine labda unajua imewashtua watu wengi, unajua kauli ya Lionel Christian Ateba kuambia nitafunga mbele ya mabeki zenu, akiwa anamaanisha wapinzani wao.
Na kuna kauli zinatisha kabisa. Haiwezekani leo Urusi aseme nitapiga Tanzania hapo Tanzania mlale usingizi, hamto wala. Kwa hata kauli ya Lionel Ateba Messi, ile kauli lazima kuna watu halali pale. Watasema huyu mtu wania anajiamini sana. Sababu hajawahi kupata kauli hiyo kutoka kwa kina Kobla, kina kulikuwa na Kagere wale hawajawahi kupata kauli hiyo, lakini mtu kama Ateba akasema mimi pale napita na nafunga kwa sababu kishaona madhaifu yao. Madhaifu yao ni makubwa sana, isipokuwa wao wanalindwa na marefa. Lakini kama refa anachezea dakika akasema sheria kwa sheria 17 za mpira pale Ateba anaweka chuma na akirudi.
Eh?
Anaweka chuma na akirudi. Kae kama bururu pale, lakini vimerudi vitatu. Ana hamu kabisa, anasema mabururu. Mshasuka anamuona Kapombe kama ndo kijana. Wewe sio Kapombe kama ndo umri unaenda. Anamkimbia Kapombe anauliza vipi? Kapombe baba mimi ndo namaliza mpira hivi. Kuna mtu anataka kijiri huko. Kwa hiyo hata wale upande wa pili kama kwa weka kijiri tu shughuli wanayo.
Eh?
Upande wa pili kwa pangia kijiri shughuli wanayo.
Bwana, tumalize na hili hapa. Kipi haswa ambacho wanasimba mnakitarajia kuelekea katika mchezo huu kutoka kwa uongozi pamoja na wachezaji pia kwa ujumla kuelekea katika dabi hii ya Kariakoo?
90% ya wanasimba tuna utamani sana ushindi mechi hiyo. Ni mechi ambayo ni kama mechi ya mtoano. Kwa hiyo wanasimba yote yule anatamani mechi hiyo apate ushindi. Hatuhitaji sare, ila tunahitaji ushindi. Sababu ukiangalia matokeo yaliyopita ya mechi tatu TS Derby tumeumia sana sisi. Kwanza msimu uliopita na msimu huu tuanza kwa bahati mbaya.
Na tutawezana.
Kwa hiyo wana Simba asilimia kubwa ili kurudisha mioyo yetu ni mechi tushinde. Tunaomba wachezaji wetu wapambane sana. Sababu sisi mashabiki tunapambana kujaza uwanja. Jambo hili tunalimaliza vizuri sana, lakini wao wanatuangusha. Sasa tunaomba msimu huu wafanye kweli.
Hakuna goli ngapi tutarajie?
Wao watajua wao wenyewe wapige goli ngapi, lakini sasa mimi binafsi nilikuwa naziomba tatu, kwa sababu tano tushawapiga nyingi.
Hakuna. Nyinyi wanasimba mnatarajia goli ngapi?
Nilikuwa naziomba tatu tu zinatosha, na hizo tatu moja hapo mkafunga Ateba na Kagoma waweke.
Eh? Tuchukulie mfano Ateba na Kagoma wakaweka.
Ndio.
Wanasimba mtakuwa na ari gani?
Tutakuwa na furaha sana kwa sababu ni watu ambao wanajiamini. Kagoma ataka kudhulumiwa, akasema atalipa kisasi chake uwanjani. Ateba huyo naye kawaambia kabisa mimi nitaweka. Leonel Ateba akasema nitaweka pale mbele pale. Nitaweka mbele ya Diarra. Kuna mtu mmoja wao alimuita jina la kike Debora. Lakini sasa hivi wanaanza wao tena, engineer tuletee Debora. Sasa uliopita kwa mbaya sana kwetu. Sasa hili jambo hili liishe, lazima sisi tuwasulubu hata sisi. Kwa maana ndio maana tumejiandaa sana ili kuwasulubu wa upande wa pili.
Bwana, tuanzie hapa, ubora wa Simba pamoja na kiwango bora kwa Simba ni kitu gani hasa ambacho mashabiki mnakitarajia kukiona kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Ni aina ya wachezaji tuliokuwa nao na kocha. Ni kocha ambaye ni mzoefu, kocha ambaye ni mzuri sana, anajua mpira wa kisasa. Pili, ukija kuangalia katika usajili wetu, ni usajili ambao unajitosheza tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita ilikuwa tunapata shida sana kufanya substitution. Unaamua kumtoa Chama umuingize nani? Kwa tuna watu wa maana, lakini msimu huu unaamua mwenyewe, aanze Kagoma, aanze Debora, aanze Mzamiru, aanze wachezaji wapo wengi sana. Kwa maana tukiangalia golini tuna mtu mmoja wa pini pini kama, japokuwa kuna makosa fulani aliyafanya msimu ni mechi iliyopita ile, lakini naamini hata timu ya taifa umeona shughuli aliyofanya, na mimi hata mechi ya Al Triple umeona nani shughuli aliyofanya. Ni mchezaji mzuri, anajiamini na ni mzoefu, ni kipa mzuri sana. Kwa hiyo namba moja kabisa kitu kinachopaswa kujiamini ni golini. Tuna mtu imara. Ukija kuangalia ukuta, tuna ukuta imara sana. Pale viungo ndio sema kabisa ni watu ambao hawakujiamini, watu wazoefu. Kuna mtu wa milioni 30, wao wanamuita milioni 30, ana majina mawili. Wao wanamuita milioni 30, sisi tunamuita milioni 70. Kuna mtu wa milioni 70 pale Yusuf Kagoma. Naamini atamaliza mchezo wote ule. Na naam nao sana kwa sababu atakumdhalilisha wale. Kitendo cha kumpa milioni 30 kumdhalilisha. Naye akasema atalipiza kisasi yake uwanjani.
Bwana, tuzungumzie kukosekana kwa Ibrahim Bacca, center back wa Young Africans na kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Pengine labda inaweza ikapeleka furaha kuelekea katika dabi ya Kariakoo,
Kukosekana kwa Ibrahim Bacca hata mimi nimesikitika pia kwa sababu watakuwa na kisingizio cha kusema kwamba labda Bacca hakuwepo. Sasa tulitamani sana na
au ni Yanga wanafanya main game tu kuelekea katika mchezo?
tunatamani sana awepo. Sasa ndio waambie kwamba sisi wenyewe tunasikitika kama kweli kaumia, tunasikitika. Sisi wenyewe tunatamani Bacca awepo ili wadhalilishwe wote. Hao maana wao wanamuona wewe kama ndo Mungu mtu. Sisi wenyewe tunamtamani huyo Bacca awepo hapo, hapo ndo tumdhalilishe mbele yao. Sasa sio wakati visingizio sababu tumefungwa kwa sababu Bacca hakuwepo, tumefungwa kwa sababu ya nini? Hapana. Tunatamani awepo Bacca. Sababu hata Leonel Ateba mwenyewe kasema kabisa awepo Bacca, awepo Ramos, mimi nitafunga kwa sababu kazi yangu mimi ni kufunga. Na sisi tunaamini atafunga.
Kauli hiyo pengine labda unajua imewashtua watu wengi, unajua kauli ya Lionel Christian Ateba kuambia nitafunga mbele ya mabeki zenu, akiwa anamaanisha wapinzani wao.
Na kuna kauli zinatisha kabisa. Haiwezekani leo Ruto aseme nitapiga Tanzania hapo Tanzania mlale usingizi, hamto wala. Kwa hata kauli ya Leonel Ateba Messi, ile kauli lazima kuna watu halali pale. Watasema huyu mtu wania anajiamini sana. Sababu hawajawahi kupata kauli hiyo kutoka kwa kina Kobla, kina kulikuwa na Kagere wale hawajawahi kupata kauli hiyo, lakini mtu kama Ateba akasema mimi pale napita na nafunga kwa sababu kishaona madhaifu yao. Madhaifu yao ni makubwa sana, isipokuwa wao wanalindwa na marefa. Lakini kama refa anachezea dakika sema sheria kwa sheria 17 za mpira pale, Ateba anaweka chuma na kirudi. Anaweka chuma na kirudi. Kaeka mabururu pale, lakini vimerudi vitatu. Ana hamu kabisa, anasema mabururu. Mwisho siku anamuona Kapombe kama ndo kijana. Wewe si Kapombe kama ndo umri unaenda. Anamkimbia Kapombe, anauliza vipi? Kapombe, baba mimi ndo namaliza mpira hivi. Kuna mtu anataka kijiri huko. Kwa hiyo hata wale upande wa pili kama kwa weka kijiri tu, shughuli wanayo. Upande wa pili kwa pangia kijiri, shughuli wanayo.
Bwana, tumalize na hili hapa. Kipi haswa ambacho wanasimba mnakitarajia kuelekea katika mchezo huu kutoka kwa uongozi pamoja na wachezaji pia kwa ujumla kuelekea katika dabi hii ya Kariakoo?
90% ya wanasimba tuna itamani sana ushindi mechi hiyo. Ni mechi ambayo ni kama mechi ya mtoano. Kwa hiyo wanasimba yote yule anatamani mechi hiyo apate ushindi. Hatuhitaji sare, ila tunahitaji ushindi. Sababu ukiangalia matokeo yaliyopita ya mechi tatu ya Derby tumeumia sana sisi. Kwanza msimu uliopita na msimu huu tuanza kwa bahati mbaya.
Na
Kwa hiyo wana Simba asilimia kubwa ili kurudisha mioyo yetu ni mechi tushinde. Tunaomba wachezaji wetu wapambane sana. Sababu sisi mashabiki tunapambana kujaza uwanja. Jambo hili tunalimaliza vizuri sana, lakini wao wanatuangusha. Sasa tunaomba msimu huu wafanye kweli.
Hakuna goli ngapi tutarajie?
Wao watajua wao wenyewe wapige goli ngapi, lakini sasa mimi binafsi nilikuwa naziomba tatu, kwa sababu tano tushawapiga nyingi.
Hakuna. Nyinyi wanasimba mnatarajia goli ngapi?
Nilikuwa naziomba tatu tu zinatosha, na hizo tatu mmoja wapo mkafunga Ateba na Kagoma waweke.
Tuchukulie mfano Ateba na Kagoma wakaweka.
Ndio
Wanasimba mtakuwa na hali gani?
tutakuwa na furaha sana kwa sababu ni watu ambao wanajiamini. Kagoma ataka kudhulumiwa, akasema atalipa kisasi chake uwanjani. Ateba huyo naye kawaambia kabisa mimi nitaweka. Leonel Ateba akasema nitaweka pale mbele pale. Nitaweka mbele ya Diarra. Kuna mtu mmoja wao alimuita jina la kike Debora. Lakini sasa hivi wanaanza wao tena, engineer tuletee Debora. Sasa huyo Debora naye ana hamu ya kuweka dhihirisho uume wake kwamba mimi ni mwanaume.
Debora,
Anataka aweke na yeye azidishe wanaume wake kwamba na mimi ni mwanaume. Sababu wale muita mwanamke. Sasa yeye anataka aweke azidishe kwamba yeye ni mwanaume. Shughuli atakayowafanyia wale watu pale kina Mdathiri kina nani, wenyewe watakubali kwamba huyu sio mwanamke, huyu mwanaume.
Neno lako moja kwa uongozi pamoja na mashabiki wa Simba, unawaambia kitu gani kuelekea katika dabi?
Nawaambia viongozi wapambane sana nje ya uwanja, kwa sababu watu nje ya uwanja wanakuwa na tabia za ajabu ajabu sana. Akawahi kupita mlango sio, akawahi kufanya nini? Viongozi wapambane nao. Sisi mashabiki na washauri, zima TV tukutane kwa Mkapa.
Zima TV.
Tukutane kwa Mkapa.
Shukrani sana.
Asante sana.